Karibu tena katika mwendelezo wa mada zangu nazozitoa kupitia social platform zangu. Lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana ili tuendelee kujifunza. Leo nitakuwa nikizungumzia kuhusiana na Athens to Wealth Creation, yani mbinu za kutengeneza utajiri. Miongoni mwa watu wanaofanikiwa kuna mbinu wanazitumia. Mbinu ya kwanza tunasema you need to dream big. Mafanikio yote tunayojua katika maisha yanaanzia katika mawazo. Tunasema idea. Sasa idea yako ndio inayokuongoza katika kuenenda katika mafanikio. Sasa miongoni mwa watu wanaofanikiwa wanakuwa na mawazo ambayo yanakuwa ni ya mbali. Sasa tunasema dream big. Sasa na wewe unaweza ukajiangalia ni mawazo gani unayo ili uweze kuyatumia yakupe mafanikio. Na ni miongoni mwa watu wengi wanaofanikiwa wanatumia maeneo hayo. Lakini jambo jingine tunasema additional income. Lazima uwe na additional income, uwe na kipato zaidi ya kimoja. Na hiyo tunasema mara zote huwa tunasema kwamba multiple stream of income is always the king. Labda mfano, fikiria maji kipindi cha mvua. Maji huwa mvua inanyesha, maji yote yanakimbilia baharini. Kwenye mito yanaenda baharini, ya kwenye ziwa yanaenda baharini. Sasa tunasema katika zana nzima ya uchumi kwamba tunasema multiple stream of income is always the ocean. Sasa kwa nini? Kwa nini? Inapofika msimu wa kiangazi, maji yote ukauka katika vito, maji yote ukauka katika maziwa, lakini bahari huendelea kuwa na maji. Sasa vivyo hivyo katika mwenendo wa kifedha, unapokuwa na kipato zaidi ya kimoja, tunasema hiyo ni ocean yako. Sasa hiyo ni mbinu ambayo matajiri wengi wanaitumia. Sasa na wewe leo hii angalia katika namna ya maisha unayoishi, jaribu angalau uwe na vipato zaidi hata viwili na vitatu. Vitakusaidia wewe pia kukua katika uchumi. Na hiyo ni njia ambayo matajiri na watu wengi wanaitumia. Lakini mbinu nyingine pia tunasema return from investment, kwamba leo hii unatakiwa uwekeze. Na unawekeza vipi? Kuna maeneo ambayo fedha inaweza ikadumu na ikaishi kwa muda mrefu. Tunasema hiyo ni zile ambazo zinakuwa ni investment ambazo zimetulia. Tunasema sehemu za uwekezaji ambazo zinakuwa zina ustahimilivu. Mfano, unaweza ukawekeza katika apartment. Una nyumba unakodisha. Unaweza ukawekeza katika hoteli ambayo pia tunasema ni moja ya vyanzo ambavyo vinampa mtu uchumi ambao ni endelevu. Lakini pia unaweza ukawekeza katika hisa, kwa maana bond and share, hati fungani, ambazo leo hii fikiria leo hii ungekuanza kuwekeza katika hati bondi, mfano labda una miaka 5 mpaka unafika miaka 10 wewe ni bilionia. Lakini ni moja ya mbinu ambazo watu pengine tumeshindwa kuziishi. Lakini mbinu nyingine pia ambayo nitaka tuijue katika namna ya kutengeneza uchumi ni kuishi katika kuwa na possession of professional ambayo wewe unaweza ukaanza nayo. Sasa moja ya watu wengi sana ambao wamefanikiwa katika eneo la kifedha wametumia professional zao kama as source of capital, kwamba njia ya mtaji. Na katika namna ya mtaji ambao mimi nazungumza hapa, kuna aina tatu za mtaji ambao tunasema capital. Cha kwanza kabisa tunasema ni human capital. Unapokuwa wewe mwenyewe katika afya njema, hiyo tayari ni mtaji. Lakini aina ya pili ya mtaji tunasema financial capital, rasilimali fedha. Sasa hii wengi nadhani tunaitumia. Lakini aina ya tatu ambayo pengine ni muhimu sana kuijua katika namna ambavyo tunaishi, ukiweza kuzitumia hizi mbinu pia zitakupa mafanikio. Lakini mwandishi mmoja anaitwa Winter Vini ameandika kitabu chake kimoja kinaitwa Three Athens to Wealth Creation, yani mbinu tatu za kuweza kutengeneza utajiri. Ni moja ya vitu ambavyo amevizungumzia hivi kwamba mtu ukiweza kuvitumia na kuvi-experience katika kila siku namna ya maisha yako inaweza ikakupa matokeo. Sasa sijui umejifunza nini kupitia hizi mbinu ambazo nimezungumza. Unaweza ukaniandikia hapa chini kwenye comment na ukaniambia nini pia umejifunza, nini uzoefu wako kuhusiana na hizo mbinu kama ushawahi kuzitumia. Lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Cleus Nicholas, lakini pia tembelea social platform zangu kwa maana Facebook na Instagram, napatikana kwa jina la Cleus Nicholas. Niandikie comment zako, share ili tuendelee kuwapa watu wengine maarifa na kujifunza. Always am local but international accepted.